Viewers, welcome to yet another exciting episode of Ajira. Well, today I am in Shauri Moyo, which is in Nairobi County, and I'll be talking to Mojo, who will be taking me through his paint business. And
Tengeneza hapa juu tuko na hiyo skill, hiyo ndio skill najua. Sasa mimi natengenezaga tu rangi.
Mojo, unaweza tuambia ulijipataje hapa?
Nilianzia mbali 'cause venye nilimada shule sikuwa na kitu ya kufanya. Sasa si tulikuwaga tuko mtaani tumetulia, tulikuwaga wase wa squad squad hivi, kujaza madinga hapo, beba beba. Nimekuwa hadi donda wayole, nimedandia mamoshogi. Nikaonaga hiyo wera jo, kuna venye inachokesha na upati ganji poa. So kuna kuzi wangu alikuwa anafanyaga Gikomba. Sasa nikaendaga Gikomba nikauza matisho, nikauza matisho, nikauza matisho. Nikapataga njia ingine, mori wangu akanionyesha tunaweza enda tao, twende tukauziage huko tao after kutoka huko Gikomba. So tukienda huko tao, zile mahawking unaenda unatandaza kamorigo kako hapo chini, unauza unauza, eh. Sasa ikafikaga mahali makanjo akaletaga shida. Unajua ukishashikwa sasa hiyo hujauza kitu, msichana anaanza kuitisha dhao mbili, utatoa wapi dhao mbili? Unaona? Lakini saa budangu alikuwa anafanyaga hapa wera. Budangu ndo amenifundisha hii wera yote ya kutengeneza rangi. Mimi ukiniona hapa hivi, sijaenda muste, ati kwenda kusomea hizi mavitu wapi? Hadi msee ananiambia ati nimesomea art, mimi sijasomea art. Lakini hizo vitu najua ni mzae amenifundisha. So mzae akanipigia simu akaniambia, kuja tu tunaweza saidiana hapa kwa kazi, nikufundishe vitu mbili tatu zinaweza kusaidia pia wewe. So kukujaga hapa hivi ndo nikaona haya pia tunaweza fanya wera hapa na mzae na tutulie. Wera ikashika. Sasa kutoka hiyo siku mimi sijaienda mahali pengine. Alafu sasa unaona hapa ni self employed. Sasa nafanya mimi na mzae wangu, inanibamba pia.
Yo, mtu atake kufungua hii biashara ya rangi, unahitaji nini na nini?
Ndio uanze hii bizi ya rangi, lazima ukuwe na hiyo skill ya kutengeneza rangi. Ama hiyo art, uko na hiyo pia passion pia ina matter. Kujitolea yako, hiyo ndio ina matter. Alafu sasa ukishakuwa na hiyo skill, ukuwe na capital yako kidogo, ndio uanze hiyo biz. Ama ukitaka pia naweza kufundisha.
So, of course kila biashara iko na challenge yake.
Iko na challenge.
So, wewe una face challenge gani?
Mimi ile challenge na face ni ati kama kiweather hivi, weather ikichange, wasee wapakagi rangi, unaona? Hizo weather ama nini, utulie hapa hivi ukose material, unaona?
Na hata pia kuna competition bado, unaona? Sio mimi peke yake natengeneza rangi. Kuna hadi hizo makampuni bigi bigi ni za Wahindi, unaona? Hizo pia ni challenge bado.
Customers wako huwa kina nani sana sana, ama pia wewe unasource customers wako?
Makastoma wangu kwa sababu nimeweka hapa, sio unacheki hapa nimeweka ki display. So mtu yote anapita hapa hivi anaweza kuwa anadai rangi, anacheki mimi hutengeneza rangi. Na makastoma wengi pia niko nao ni huku jua kali pia. Mtu akimaliza kitu, si kitu ikishaisha lazima ipakwe rangi. Sasa wale wamemaliza kujenga keja, wanatafuta rangi ama wananipigia pia. Niko na namba yangu nimeandika hadi pale juu. Unanipigia tu tunasort hiyo maneno.
Mojo, unaweza ambiaje mayouth wako pale nje wenye wanasema hakuna?
Mayouth man wako pale mtaani, si ati hakuna wera, wera ziko, ni vile wewe ukianza hiyo ulimi yako ukisema ati hakuna wera, huwezi pata mboka. We ile mboka tu unapata unafanya, as long as usilalishe kejani, ati umelala mtaa unasema hakuna wera. Lazima utoke nje uende utafute. Ndio pia saja pia akubless.
Unaweza mind kutuonyesha process ya kutengeneza rangi?
Siwezi mind, ndio pia nyinyi mkiona huko glue, hii ni glue inaekagwa kwa.
Like we all know, knowledge is power. Mr. Mojo used his knowledge and skills to start his paint making business. And as you can see, his paint making business is growing by the day since he is determined to work hard and also motivate those who are out there who would like to start such a business. And also remember, crime does not pay. So amka ujiajiri. Till next time, I have been your host, Mulinge Edna. Bye-bye.